Ndugu msikilizaji wetu wa Mawengi TV, karibu kwenye makala yetu ya afya, na leo tunakwenda kuangazia bawasiri ama kitaalamu inajulikana kama hemorrhoids ni nini, unawezaje kugundua na ugonjwa huu kwa ujumla umeathiri kwa kiwango gani. Ungana nami mtaalamu wako wa afya Godwin Sanga kwenye makala hii. Tuanze kwa kuangazia bawasiri ni nini. Bawasiri ni moja kati ya magonjwa ya kawaida ambayo yanatokana na kubadilisha tabia ya chakula na mitindo ya maisha, maana hiyo ndiyo sababu kuu. Kulingana na tovuti ya Maktaba ya Kitaifa ya Tiba, 50% ya wakazi wa India mfano wanaugua bawasiri wakati fulani wa maishani mwao. 5% kati ya hao huathirika kabisa. Kwa hizi ni takwimu zenye kuonyesha kwamba ni kwa kiwango gani kwamba 50% ya watu kwenye population ama kwenye mkusanyiko la watu, 50% ya watu wanaweza kuwa wanaopata hii shida ya bawasiri, lakini wanaopata madhara ya moja kwa moja, kwa maana kwamba madhara makubwa ni 5% kati ya au 50. Basi hii hali inaweza kutokea nyakati gani? Wakati wa mishipa ya damu katika eneo la haja kubwa inapokuwa inapata maumivu tunaita thrush. Mishipa ya damu kwenye njia ya haja kubwa huuma inapopata shinikizo kubwa. Kuna sababu mbalimbali za uvimbe huu. Kwa hiyo sababu kubwa unaposema mtu ana bawasiri ni kutokana na kwamba maumivu katika mishipa inayosukuma damu kwenda kwenye eneo la haja kubwa na hutengeneza uvimbe. Sasa mishipa hii ya damu kwenye njia ya haja kubwa huuma kutokana na mgandamizo mkubwa wakati wa kutoa haja kubwa, kuchukua muda mrefu kwenda haja kubwa na kukosa choo kwa muda mrefu. Vile vile kutokana na matatizo ya mara kwa mara ya kuhara, uzito mkubwa ama kula kiasi kidogo cha vyakula vyenye nyuzinyuzi tunaita fibers, au kuinua vitu vizito wakati wa mazoezi, wale wenzangu na mimi wale wa gym, usiposhindwa kubalance vizuri, eneo hili la njia ya haja kubwa hupata shinikizo zaidi. Je, kuna aina ngapi za magonjwa ya msingi? Kuna aina tatu za magonjwa ya mzizi, yaani ndani, nje na baudra. Macho yetu hayajui yaliyo ndani. Ni mara chache kutuletea usumbufu, lakini tunapoweka shinikizo kwenye eneo la haja kubwa, wakati mwingine kunaweza kuwa na aina fulani ya kuwasha katika eneo hilo. Kwa dalili nyingine ambayo ni hali ya kuwasha kwenye eneo hilo la haja kubwa. Lakini shinikizo zaidi na zaidi tunapoendelea, sehemu ya ndani hutoka nje, yaani ule mkusanyiko wa damu kwenye mishipa ile ya ndani hutoka nje. Hivyo hivyo ndivyo tunaita chanzo cha nje. Kwa wengine tayari kimetokea katika maeneo ya nje, tunaweza kuona kile kilicho nje. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza kuona hemorrhoids ama una bawasiri lakini iko ndani ama iko nje. Sasa hii husababisha uvimbe katika eneo la njia ya haja kubwa. Wengine tunaweza kutokwa na damu na kuwasha. Wakati mwingine ule uvimbe unaweza kuwa unatoka damu kidogo kidogo, hasa wakati wa kujisaidia. Katika baadhi ya watu walio wazi, mishipa ya damu iliyowaka hupasuka na kuunda vifundo vya damu. Hali hii tunaita bawasiri za thrombosed, ambazo ni mtiririko wa damu mwilini umezuiwa na kiasi fulani cha damu kigumu kilichoganda. Sasa basi tuangazie ni bawasiri gani ambayo kwa kawaida huathiri watu. Kama tulivyokwisha sema, watu wanaougua bawasiri ya ndani hupata usumbufu mdogo. Kwa hiyo wale wanaokuwa hospitalini ni wengi wanaosumbuliwa na bawasiri ya nje au ya ndani. Kwa hiyo kulingana na data za matibabu, watu wengi huathiriwa zaidi na ugonjwa wa chanzo cha nje, maana bawasiri ya nje ile kwamba ambayo inatokeza nje, mtu akishaona anaona hii sasa ni tatizo. Ni watu wa umri gani wanaweza kuathirika zaidi? Watu ambao wanaweza kuathirika zaidi ni watu kati ya umri wa miaka 20 mpaka 50. Vivyo hivyo wakati watu wenye umri wa miaka 60 na 70 wanapata kuvimbiwa, hufanya kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata bawasiri. Yaani wakiwa wanakula kupitiliza wanaweza kupata hii changamoto ya bawasiri. Bawasiri huonekana mara chache kwa watoto, mara chache sana. Watoto wana uwezekano mkubwa wa kuteseka na bawasiri katika miaka yao ya ujana kutokana na tabia mbaya ya matumbo, kubaki na kinyesi na kuchukua muda mrefu kupata haja kubwa. Je, ulaji wa watu husababisha bawasiri? Mtindo wa chakula husababisha bawasiri? Yes, jibu ni ndio. Mtindo wa siku hizi wa chakula na mitindo ya maisha ndio sababu kuu ya shida kama hizo. Watu wanatumia jibini nyingi, pizza, maida na aina nyingine ya chakula cha haraka kupata bawasiri zaidi. Vile vile watu wanaotumia kiasi kidogo cha mboga na maji wanaweza kupata bawasiri. Kwa hiyo mazoea yetu ya chakula huchangia sana matatizo hayo. Sasa je, watu wenye bawasiri wanahitaji vizuizi vya chakula? Jibu ni ndio, tunatakiwa kuweka mipaka kwenye vyakula. Hasa wale ambao katika hatua za awali za bawasiri wanaweza kusahihisha kupitia mlo wao. Hasa kama nilivyoeleza hapo awali, vyakula vya haraka haraka vinapaswa kuepuka. Vivyo hivyo, haijalishi ni aina gani ya bawasiri wanayougua, wanapofuata lishe bora wanaweza kuhisi athari zake vizuri. Je, ni kweli kwamba vyakula visivyo na mboga mboga huongeza athari ya bawasiri? Ndio, tunapokula vyakula visivyokuwa na mboga mboga kama vile kuku, nyama, nyama ya ng'ombe, ya kondoo au nyama yoyote, hata nyama ya nguruwe, matumbo yetu yanahitaji maji mengi ili kuyeyusha. Maji yasipopatikana kwa wingi wa kutosha husababisha matatizo ya usagaji chakula. Hii inaweza kusababisha usumbufu kwa wale walio na bawasiri. Kwa hiyo, wanaweza kula vyakula visivyo na mboga mboga kama samaki au mayai baada ya nyama. Hivi ni vyakula visivyo na mboga vinavyoweza kuyeyuka kwa urahisi. Kwa hiyo tunatafuta ni chakula ambacho kinaweza kuyeyuka kwa urahisi. Watu wengine wanafanyia tiba za nyumbani. Hizi tiba za nyumbani zikoje? Ni sawa au la? Tiba za nyumbani zinaweza kujaribiwa tu kwa hatua za mwanzo za bawasiri. Kwa mfano, kula mboga mboga zaidi na matunda, kunywa maji kwa wingi na yenyewe inaweza kusaidia. Na matunda ambayo tunapenda sana hapa, tunapendekeza zaidi matunda machungwa ile nyuzi nyuzi, tunapenda pia matikiti. Sasa hii hali ikiendelea, kuna wakati upasuaji utahitajika. So baada ya kubadilisha tiba ya chakula na mtindo wa maisha, inabidi tuendelee kufanyiwa upasuaji hata wakati vidonge havifanyi kazi. Yaani kuna wakati mwingine unawekewa vidonge kule sehemu ya haja kubwa kwa ajili ya kusaidia kupunguza hiyo hali, na pia utashauriwa mtindo mzuri wa chakula, lakini ikishindikanika, kinachoenda kufanyika ni upasuaji. So watu ambao wanaugua bawasiri katika hatua za mwanzo wanaweza kutatua shida zao kwa kurekebisha lishe na mtindo wao wa maisha, lakini wakati wa bawasiri kali ikishachanganya, upasuaji ni chaguo pekee kwao. Kwani wana tatizo kama vile kuziba wakati wa haja kubwa, damu kuvuja, kuongezeka kwa nyama hadi kuonekana, maumivu wakati wa kukaa na kusababisha shida kubwa. Hivyo upasuaji tu kwa hili unaweza kutoa matokeo mazuri. Na japo uchunguzi wa kimatibabu sasa unaonyesha kuwa upasuaji hupunguza uwezekano wa bawasiri kujirudia. Yaani ukifanyia upasuaji hatutegemei tena wakati mwingine ije itokee shida kama hii. Pia hata baada ya upasuaji bado ni muhimu kufuata mtindo bora wa chakula, hasa kwa hatua za awali za kupona. Je, kuna tiba ya kudumu ya bawasiri? Suluhisho pekee la kudumu ni maisha ya afya. Watu wengi wanaweza kuwa na bawasiri ya mara kwa mara hata baada ya upasuaji. Kwa hiyo, ili kuwa tunafuata maisha ya afya na lishe, tunaweza kujikinga na athari hizo kila wakati. Asante sana msikilizaji wetu wa Mawengi TV, hadi wakati mwingine.